Yep, inaitwa Oscar Bravo pia kwenye Tasonchi mtu mbaya sombaya lea moja ambayo kutoka Bongo Trend TV kama kawaida, na kusiwe endelee kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ndio kubwa kuliko unaambiwaje? Don't miss you, utakosaje sasa? Kwa mfano, unajua nipo na nani leo? Amoe, amoe bwana, tatizo kubwa. Mambo vipi? Mambo yanaenda kabisa kabisa.
Poa, niambie. Yeah, kama kawa. Exactly. Yeah.
Unaona tukuone Instagram kama watu wengine.
No, mi sio mtu wa kick.
We,
Mimi nina kipaji changu roho, so kwa nini nitegemee kick?
kwa nini mziki umeupotelea mbali sasa hivi upo kwenye movie? Tata tamthilia kabisa.
It's not about kwamba eti nimepotelea mbali. Watu wanasahau kwamba mimi napiga miguu yote. It's like J-Lo, yeah? Mimi nimeanza movies kabla hata sijaanza music. Nimeanza 2007 Misukosuko Part 3 nilikuwa na J Plus. Sasa 2007, 2008 then ndo Bongo Star Search.
We,
Na nilikuwa co-starring, so
why? Kwa nini unasema mbona huyu mtu mbona haonekani siku hizi, kafungiwa? Kuna mbaba sasa ndo anamweka mjini sana. Sasa hivi paka kamzalia. Ya kweli hapo?
nimezaa. Oh, I wish kama ningekuwa na mtoto, lakini no. Siwezi tu kuzaa eti kwa sababu ni trend ama ni nini, no. Na siwezi kuwa eti na bora baba kwamba ya nimeonekana nimezaa. Sifurahishi mtu wala sifurahishi binadamu kwamba kuonekana Baby Madaha na mtoto ama amezaa. Lazima nikishamleta mtoto niwe na uwezo wa kumhudumia, anaona apate mahitaji yake muhimu. Yeah, that's all.
Kwa jamaa kakimbia yule wa mwanzo yule.
Wa mwanzo wapi sasa?
Yule alikupa na gari yuko anatembelea yule.
Mimi sina mtoto my dear, nisingeweza kufake. Mtoto ni baraka man.
Kwa sasa yule shemeji kakimbilia mbali.
Shemeji gani sasa?
Yule alikupaga gari yule. Kwa mnakaa kijito nyama pale katikati.
Sina shemeji. Unfortunately sijawahi kutegemea mwanaume kusema kwamba eti nitoe, no. Mimi am a hustler. As long as nimesoma, elimu yangu inanilinda, that's all.
Kwa kuachana na muziki, kuachana na movie, unafanya kitu gani kingine kikubwa?
Mimi ni PRO kwenye kampuni ya my uncle inaitwa Alfrodium, ambayo ina deal na gemstone, mafuta, timber, etc.
Kwa una pesa mno.
Hapana, ni katika ku practice kitu nilichosoma, na ndio maana nilisoma. Mimi nimesomea uandishi wa habari, then nikatoka nikachukua degree yangu ya political science. So yeah, vitu kama hivyo, yeah.
Kabisa.
So nafanya vitu vyote.
Kwa sasa
Mimi nafanya modeling, mimi nafanya music, mimi wewe nafanya movies, mimi wewe nafanya series. So I'm multipurpose, I'm talented.
sema unaimba wewe.
Kuimba najua, hiyo sio uongo.
Kumisi wewe.
Yeah, lazima uwape kwanza watu thirsty kwamba waangalie kwamba okay fine, Baby Madaha anafanya nini, Baby Madaha tumemisi. Hivyo uwape watu yani ile yani nini wanasema uhitaji wa kuku nini tena wa kusikia tena sauti yako, sio tu kila saa yani you're just a variable, you're just a variable. Watakuchoka sasa.
Kwa nini jamaa uliokuwa nao kaenda kwenye madawa afu kwa nini baby madaha bado kabaki pale pale?
Jamaa gani nilokuwa nao?
Ulikuwa naye sana paka ukaenda kufanya video ya kwanza ile, kwa nini wapi ile?
Oh, ni my fellow artist anaitwa Faisal.
Yep. Yep.
Faisal now ako clean. Yeah, tuko naye Pilipili, yes.
Upo naye.
Yeah, tuko naye.
Mambo yanaendelea.
Mambo yanaenda. No, ni ndo kama hicho ninachokwambia kwamba watu wanapitia ups and down, na sio kwamba watu wote tunaweza tukazimudu zile challenge. Kuna mtu mwingine ndo hivyo mob psychology, umeona. Kuna mtu mwingine inamchukua kwamba anaweza akawa frustrated, mwingine yuko depressed, anajikuta anaingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. So watu wote ni strong kwamba eti kama Baby Madaha kwamba eti okay fine utanibania alafu then I don't shake. Yeah, kwangu mimi it's okay kwa sababu I have a lot just to do, not yani sio tu music, lakini yani katika tasnia nzima ya burudani nina vitu vingi sana vya kufanya, kwa sababu vile vile mi pia ni mbunifu mzuri, so nina vitu vingi sana vya kufanya kiasi kwamba utanibania huku nitaibukia huku, ukinibania huku nitaibukia huku.
Kabisa.
Exactly.
Nasikia unakunywa sana pombe mpaka unasahau kesho.
Nani aliyosema kwamba nakunywa sana pombe? Kwani kunywa bia ni dhambi?
Walimwengu hao.
I don't care about people, you know? Mi siko hapa kwa ajili ya kumfurahisha binadamu, right? Yaani ni mara mia nijipendekeze kwa Mwenyezi Mungu alioniumba, lakini sio dhambi kunywa bia as long as nalala baa mimi.
Sikia unalala baa.
Seriously, come on man. Kama bia mimi nimezinywa sana tu, lakini sio kusema kwamba eti naweza nikalala baa, hapana. Umeona? Ni vitu vya kawaida, kunywa bia sio dhambi. Sasa lipi bora, niwe navuta unga ama ninywe bia?
Eti lipi bora?
Hapo sasa ndo angalia kwamba lipi linapandisha pato la taifa.
Unaona lipi bora hapo kwako ufanye?
Kwa hiyo ni bora niwe kwa hiyo bora niwe mimi teja.
Kwako unaona lipi bora ulifanye? Eti bora uwe teja.
Man, you're not serious. You're not serious.
Bora uwe teja.
Mimi hapa. Come on. Hey, bia zipo zitaendelea kunywewa kwa sababu hiyo ni moja ya kuchangia pato la taifa. TBR wapo pale, umeona, lakini kuvuta exactly sio dhambi.
Wachibiwe mpaka viwanda vifungwe.
As long as nakunywa responsible, niko above 18, sasa namwogopa nani?
Kwa sasa hivi upo ndani ya mahusiano sasa hivi na mtu mpya.
Na mtu gani? Sikuwa kwenye mahusiano na wala yani sitakuwa kwenye mahusiano. I am me, myself and I.
Jamaa kakutenda yule.
Nani alinitenda?
Si yule.
Hakuna mimi kunitenda.
Kabisa.
I'm a Scorpio yo.
Kabisa.
Never.
Yule jamaa yule jamaa uko unakaa naye kule.
Nani? Sijawahi kukaa na mtu.
Kijitonyama kule umemsahau yule.
Kijitonyama nilikuwa nakaa mwenyewe, sijui nani. Mimi na marafiki wengi waamini wanaume ama wavulana kuzidi wanawake. That's all.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Exactly.
Umemsahau yule.
Nani?
Kwa sababu pengo lake kachukua nani? Bia.
Sijawa frustrated kiasi hicho.
Umetendwa sana eh?
Ningetendwa ningeimba.
Koja tendwa.
Hakuna kunitenda.
Wamoya Amoy kaenda wapi Amoy?
Amoyo alikuwa hajapatikana by that time, nilikuwa na njia zangu, hata sijawa Baby Madaha yule.
Kwa kapatikana mwisho kabwaga.
Oh my God, hakuna na wala hawezi akawepo. Yani it's me, it's my word, you know? Hivyo.
Unaonaje timu hizi sasa hivi? Yaani muziki ushakuwa na timu, yani timu fulani, timu fulani. Naona sasa hivi Bongo Movie sana kuna sehemu moja wote wanaenda upande mmoja huo Bongo Movie. Sasa hivi Bongo Movie wote timu fulani. Unaweza unazijua.
No, unfortunately mi sinaga mambo ya team kwa sababu I just mind my business, that's all. Kwa sababu mambo ya team hayanisaidii chochote na hayawezi kunipa kitu chochote. So niwe team fulani afu ili weje ananilipa au anaendesha maisha yangu.
Kwa nini Baby Madaha tumuone kwenye mapati ya wasanii wakubwa?
Siendi.
Kwa nini?
Hivyo, kwani wao wanakuja kwangu?
Upi mwaliko?
Kwani wao wanakuja kwangu?
Na mwalika?
No, yani mimi naishi maisha yangu. Unajua mimi nina old friends eh? Na huwa sibadilishagi marafiki. Kwa hiyo wale watu ambao nilikuwa nao walioni elevate wakati mimi sina kitu, mimi sijawa Baby Madaha, ndio huwa najumuika nao. Hata juzi nilipofanya birthday yangu, nilialika marafiki zangu tuliosoma wote, ndugu zangu, hivyo. Lakini kusema kwamba eti nimwalike kwa sababu mtu kwa sababu yeye ni star, I don't know. No, I don't care. I don't mind at all.
Kwa paka wa jamaa ulimwalika.
Jamaa gani?
Yule.
Yupi sasa?
Yule jamaa mrefu mrefu yule.
Yupi? Mrefu mrefu ni nani?
Yule jamaa yule.
No.
Yule bwana yule kule umemsahau yule bwana kweli.
Yupi? Hakuna mtu. Mimi nialika marafiki zangu, that's all.
Kwa special appearance kiki yako ulimlisha jamaa gani?
Walikuwa wengi, my boss. Yeah. Na rafiki zangu wengine. Yeah. Nani mwingine?
Kweli?
Nenda Instagram utaona.
Pombe hujanywesha?
Sijamisha nani au nimejinywesha mimi?
Pombe yani watu yani pombe umekunywa sana?
No, tulienjoy. Yeah.
Unaonaje mambo ya Instagram? Kwa nini wewe, kwa nini tunakukosa kwenye Instagram? Kwani wewe mimi najiulizaga sana kwa nini Baby Madaha Instagram kiki atembei nazo?
Hapana, mimi yani huwa sipendi kutembelea kiki. Alafu I don't believe in kick. Kwamba eti nifanye kiki alafu ndo ili iweje, yani kwa mfano. I don't mind about kick. Yani alafu sio kitu cha lazima kwangu kwa sababu mimi Instagram kwangu ni platform ya mashabiki wangu kuweza kujua kazi zangu zaidi, sio maisha yangu binafsi, right?
Baby Madaha analinga.
Naringa. Sorry, pardon?
Nasemekana Baby Madaha anajisikia analinga. Anajua ndio mzuri wa dunia. Mama la mama ana hela.
No, sina pesa bado, mimi na hustle and siringi kwa sababu mimi sio sister du vile. I'm very simple, yeah. Unajua yani mtu msichana ambaye ana marafiki wengi wavulana, ngumu sana kuringa.
Kabisa.
Yani msela fulani hivi. Yeah,
Ndio maana mtu rafiki akitaka ku approach tu da blaza we kopuzi anaishiwa.
of course hawawezi, wananiogopaga.
Kwa mtu ambaye yupo pembeni anakutaka yeye ni nakoje kuaje mpaka akupate.
No, inakuja natural. Hakuna haja ya kusema kwamba kuforce, hakuna haja ya kusema kwamba sijui mambo ya pesa nini. Inakujaga tu natural. True love huwa haiangalii.
Kwa nadhani management yako sasa hivi utafika mbali zaidi kuliko management zozote.
No, ni management yangu ambayo nilianza nayo mwanzo, ambao wao ndo walioniibua mimi kama Baby Madaha nilivyotoka kwenye Bongo Star Search. Kwa hiyo ni kama vile nimerudi nyumbani. Unajua when you're just back at home.
Kwa mwanzo ulitoka, sasa hivi umerudi.
Hapana, nilimaliza mkataba vizuri,
Kwa sababu kupa mkataba mwingine.
nikaenda Kenya.
Shilingi ngapi?
Sasa Sasa ningekataa ile milioni 50.
Umeingia mkataba shilingi ngapi? We.
So nilivyotoka Candy and Candy, then now I'm back. So mtaarifiwa rasmi kwamba ni nini, yeah.
Kabisa. Kwa mkataba umeingia shilingi ngapi tufichulie?
Ah, siri yangu mwanangu.
Kidogo tu.
Nikaushie.
Tuambie.
Nikaushie sasa hivi sio mambo ya kutangaza, utanipiga kipapai bure.
Eh? Naona Lokole si yupo atakutetea?
Usinisikie tena. Kwa hiyo bingwa.
Tuambie shilingi ngapi?
Yeah.
Eh?
No, muda ukifika, yeah, of course.
Wahindi wana hela wale.
PMM ni noma.
Basi ndio maana unazidi kunukia nukia hivi. Rafiki yako msanii mkubwa, rafiki yako ni nani?
Ni hatari.
Maana hatujui kukuona na rafiki Bongo Movie hata siku moja. Kwa nini?
Sina.
Kwa nini?
Just like that, sina.
Kwa nakwambia unalinga, una ubaguzi.
Hapana, yani sijajiwekea amini mazingira ya kusema kwamba eti huyu ni best yangu ni nini, wote washikaji, that's all. Yani sina mambo ya ushoga, sijui nini, no. I don't like it.
Kabisa.
Yeah.
Wanafiki nini?
Hakuna cha unafiki wala nini.
Twin
No, sipendi tu yani kusema kwamba no tusijuane sana, yani tuishie pale kwamba tumekutana.
wanazingua. Si ndio hivyo wanazingua? Feki nyingi.
It doesn't matter. Sitaki kujua kwa sababu mimi sio Mungu wao ni wahukumu.
Nasikia ukipita hai imepita hiyo.
Yeah, the way I am. Sasa kwa nini sikusalimie? Siwezi kuringa kwa sababu mimi ni binadamu, anytime naweza nikafariki ama nikaugua ama nikafanya nini, lakini wote nawachukulia equal and hakuna sijui best, hakuna sijui yani ndio shoga yangu sana, hapana.
Kwa shoga una kimpango wako na jamaa wako.
No. Yeah. Jamaa yangu nani sasa?
Si yule wa sasa hivi yule. Au tumfuate naye.
Jesus. Mfate.
Kweli?
Mfate.
Au nitakuwa
Unadhani kwamba nini si mimi natoka na wasanii?
Eh.
No.
Wao wanatoka na Lokole tu peke yake.
Exactly.
Maba ni moto.
Baba ni moto kama yote.
Eh?
Yeah.
Kabisa. Wewe unaambia nini mashabiki wako wa muziki na wa movie pia wategemee nini kutoka kwako?
Mashabiki wangu wa movie series iko hewani, inaenda kwa jina la Uhuru na Gharama Zake, iko Azam 2, so you can just watch me. Natumia Pendo, Pendo Kivuruge, Pendo Mafujo, Pendo Kashkash.
Pendo Lokole.
Yeah, Pendo Loko. Nyie Juma Lokole atawapiga hatari. And kwa upande wa music, very soon nadondosha ngoma yangu mpya ambayo man itakuwepo na mahadhi fulani hivi ambayo ni amazing. Yani itakuwepo ni kitu fulani hivi ambacho watu walikimiss. So yeah, wategemee a lot. Manake yeah, lazima sasa tulete na sisi changamoto, manake huku sasa hivi game imeshikwa na wanaume tu. Kwa upande wa wanawake huku bado hakuja na changamoto sana. Sasa na sisi tunataka at least tuwe na Mondi, Kiba, Harmonize.
Baby Madaha.
No, yani upande wa wanaume kwamba Mondi ndo baba lao. Sasa upande huo huko.
Upande wa kike
Upande wa kike sasa hapo ndo utashikana mashati.
utawaweza, watoto wana njaa.
Watoto wana njaa nini sasa?
Kina Ruby na Nandy kwa moto.
Listen, kila mtu ana uniqueness yake, right? Mimi nilivyoimba Amore sivyo ambavyo atakavyoweza kuimba Ruby wala Nandy.
Sema umenyosha sana kipindi hiko.
Yeah. Hivyo yani. Hakuna mtu anaweza akaipiga cover ile. Akipiga cover aje nampa milioni.
Kabisa. Tamuita Ruby mimi.
Mwite, no problem.
Nimemshenga mimi wa milioni.
Mwite.
Kabisa.
Yeah.
Eh?
Mwambie ipige vile vile.
Eh?
Yeah.
Ruby unamjua Ruby wewe?
Hao wote wadogo zangu wamekuja behind me.
Nilikuwa natamani kuona collab wewe na Malo. Kwa nini haijatokea?
Maro, yeah, yule Maro alimba pipi, right? Okay, sijui, I don't know.
Kwa Malo mjui leo?
No, namjua, yeah. Unajua kuna watu wengi wanakuja, unajua wanakuwa maclone.
Unasahau eh?
No, it's not about that. Mtu anaweza akaja akawa anaimba kama Resi au anaweza akawa anaimba kama Baby Madaha.
Volleyball.
Sasa unachanganyikiwa huyu nani?
Lakini nasikia wewe ndio kwa mlisi wa Ray baada ya Ray kupotea kwenye game.
Okay.
Kwa nini wewe pia ukaja ukapotea?
Nakwambia hivi, mimi sijapotea, nilikuwa nafanya vitu vyangu vingine ambavyo
Mpaka sasa hivi YouTube una nyimbo ngapi?
zipo kibao, kwa sababu nilivyoenda Kenya nilifanya album, nilivyokuwa Pilipili nilifanya album. Can you guess sasa? Na hizi zingine za kokotokota, umeona?
Kwa nini Amore ndio nyimbo is the best kwako inakutambulisha?
Oh, ni kila mtu ana hit song yake. Unavyomwambia Whitney Houston aimbe nyimbo ngapi, lakini watu wanajua yani the best kabisa ni I Will Always Love You, right? Ukisema Mariah Carey, wimbo ambao ana nyimbo kibao, lakini wimbo ambao uko the best ni Hero ama All I Want, I don't know, for Christmas is You. So Kila mtu ana the best song yake. Beyonce utasikia kwamba nyimbo ambayo iliyofanya vizuri zaidi ni hii hapa, labda Irreplaceable ama nini whatever. So kila mtu ana hit song yake, lakini sehemu nyingi nyingi mimi nimegusa. Mimi naimba reggaeton, naimba ragamuffin, naimba soft hip hop, umeona? Naimba bongo afro, naimba bongo bangra, so I can just do a lot.
Kitu gani unaweza ukasahau kwenye show yako na kilichotokea? Show moja tu ambayo huwezi ukasahau, endai show hiyo kisanga.
Oh yeah, tulikuwa nadhani ni Fiesta, yes. Tulikuwa tuna perform mimi na Maunda. Sasa katika ile stage ilikuwa ni yeah, yupo, yeah.
Maunda Zorro yupo jamani? Shoga yako walooni hujamtaja?
Yeah. Yupo.
Umesema una mashoga.
No, nilikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tuna click sana sana sana.
Kwa nini nasikia Maunda alikuwa ni best yako alafu wote uko mpo kwenye tuma za madawa?
Kama
Kwa nini wewe mpaka leo bado postable alafu yeye Maunda haeleweki?
lakini hapana, Maunda sidhani kama ameshawahi kujihusisha na mambo ya madawa kulevya, hapana. Hapana. Umeona, wote tulikuwa marafiki, hata Hawa was the best friend.
Sasa hawa ndo kavava na nyinyi nimesikia ndo mmeliwasha gari la hawa.
Hapana.
Nyinyi ndo rafiki zake ambao wakubwa kwa mnachukuana.
Kuwa close na mtu sio kusema kwamba eti unamjua mpaka mambo yake ya chumbani, na anaweza akakuficha vile vile. Mind you kwamba mtu akianza uraibu akijua kwamba you guys hamtumii, anakuwa anajificha mpaka zile dalili zitakavyoanza.
Kweli?
Yeah, exactly.
Fichue makaburi alivyowataja.
Ni kama vile marehemu Ngwea, unadhani alivyokuwa ameanza alikuwa anaweza eti akavuta eti in front ya watu? Hapana, alikuwa anajificha. Sasa zile symptoms zimeshaonekana kabisa, watu wanamuona kabisa ana nini ile handase. Ehe, watu sasa badala ya kumsaidia wakaanza kumkimbia. Huyu hapo ukikaa naye hivi na hivi na hivi, umeona stigma.
Na wewe mmoja hapo mnamkimbia shoga yenu.
Nani sasa shoga yetu nani sasa?
Si hawa?
Hawa. No, walipotea yani yeye mwenyewe
Alipoteaje kati arudi kwao na nyinyi mkamsnitch, yani mkamkataa.
hapana, yani mtu akishaanza hizo vitu kwanza anajitenga na watu ambao hawatumii hizo vitu. So anakuwa tena na kampani yake ile ambayo ya watu ambao wanaotumia vile vitu. Sasa nyie anakuwa anakataa kwa sababu gani? Nyie si mtamkataza kwanza asitumie, na ile tayari ashakuwa addicted. So
Mwanzo hawa kaba kwanza mziki alikuwa vuti sigara, vuti bangi. Kabla kuwa na nyinyi akaanza kuvuta sigara na kuvuta bangi. Na dakika ya mwisho mkaiwasha kabisa ndwe unga huo.
sasa man, mimi sasa
Karibika ipo kwenu hawa. Kwa nyinyi afu mkamwacha hata bila msaada wowote.
man, Chief, mimi sikutokea THT, mimi nimetokea Pilipili, nimetokea Bongo Star Search. Misingi yangu ilikuwa mingine, mimi nimekutana nao kwenye music tu.
Si best.
So alafu kitu kimoja, mimi I was just staying at Kinondoni, hawa Maunda walikuwa wanakaa Temeke kind of hivyo.
Mkama best.
So tulikuwa mabest katika industry ya music, ya harakati kwamba tufanye vipi, tufanye vipi.
Harakati ya muziki. Kila muda mpote.
Yeah, lakini kwenye upande wa matumizi binafsi sasa, hapo sasa siwezi nika
Kama kwenye tatizo pia mkamkimbia, sawa. Kwenye tatizo ambapo mkamkimbia, kila mtu akanajisort kwenye mambo yake.
hapana. Maisha ya kwanza yalitutenganisha, ina maana kwamba kila mtu akawa anafanya vitu zake. Ingekuwa hivyo basi toka hata wanaanza sijui na Diamond ama na nani, basi tungekuwa wote sasa chumbani.
Na Diamond ndio.
Yani tungekuwa Hawa, Maunda, Diamond, mimi hivyo.
Na wewe.
You see? Yeah,
Hauna neno lako na wewe.
no, it's not that.
Eh?
Yani ndio maana nakwambia hivi kila mtu nani?
Au unampenda Diamond?
Mungu kwa nini nimchukie?
Unampenda?
Yeah, nampenda.
Eh? Utanasha ajiandae ukutana naye.
Yeah, hapana, yani ninampenda kama mdogo wangu of course.
Ah, okay.
Yeah, nampenda kama mdogo wangu kwamba anafanya vizuri na yeye ndo king wa East Africa.
Limemkaa. Nikamwambia nataka kubadilisha jina, nahisi kama hiyo itakuwa the best hivi.
Haya, muulizeni Juma Madaha.
Juma nani? Kabisa. Afu mmependezana.
Nilokole Madaha.
We. Balaa hilo. Eh?
Balaa zito.
Kwa tutegemee nini kwenye muziki wako sasa hivi? Utarudi kwenye muziki au ndo basi tena?
Sio kusema kwamba nitarudi, nilikuwepo, yani nilikuwepo. Sema nilikuwa tu nimelay low, that's all. Ngoma inakuja.
Ngoma gani?
Si ndio surprise sasa. Wewe subiri uone.
Surprise zipo nyingi mama.
Kama ulivyoniona tarehe 25 nilipofanya show, alafu 2020 hii.
Huwa.
2020, asante.
Nilikumisi
Asante, I'm the queen of swag. So 2020 nilikuwa Zanzibar Kangaza Kale, so shows zimeshaanza, umeona, so I'm back kwa industry and wategemee kitu kabla ya I think sikukuu ya kwenda nao.
na management.
Yeah. Yeah, ninayo.
Sikukuu ya penda nao tutatuonesha huyo jamaa wetu uliokuwa naye sasa hivi.
Sina. Nyinyi mnataka nini? Mnataka Nigeria, mnataka sijui mzungu, mnataka nini? Maana
Mimi namtaka Juma Lokole.
Juma Lokole.
Au shemeji yangu.
Yeah, ni mzuri pia, anavutia. Yeah. I love him. I like him.
Kwa nitapata surprise kwa Valentine Day.
Yaani umezuzuka na maono yake ama ni nini?
Nikuulize wewe ambaye umekubali kwa moyo mzima. Ana mauno?
Juma Lokole njoo best.
Best tena.
Waambie.
Best tena. Ana mauno?
Yes, unamwona jukwani ana ambavyo no, the guy is good.
Umevutika. Kakuchanganya.
Wanji hatari.
Eh?
Bwana we.
Kwa tumete bwana pa fresh yani.
Tuendelee. Anafaa. Yuko poa.
Kabisa. Ah? Bwana Lokole, fursa hii kwa Baby Madaha, free bot. Chana na vidampa, njoo hapa. Eh?
Aki Mungu.
Alafu Kidogo tu.
Ah, okay.
Bongo Trend.
I'm alright, I'm alright, I'm alright. Oh, hey, hey, I'm alright, I'm alright. No, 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 no. Yo, Baby Madaha hapa, the Queen of Swag, the only one, Ready Butterfly. Ama kuangalia nini? Bongo Trend Online TV. Subscribe kama vipi? Chi! Fire. Yo, niko na host wako hapa, double, double. Double, double, Baby Madaha.